Tukasema tunataka watu ambao watafanya kazi, na tunaendelea haswa wakati huu wa ukame. Hatutaki kuona wananchi wetu wakiathirika, na tumeamrisha ya kwamba kila pahali ambapo kuna njaa tuhakikishe tumefikisha chakula cha kutosha, ndio wananchi wetu wasiwe na shida, na tutaendelea hivyo bila kusimama mpaka wakati huu wa kiangazi uishe. Tutaendelea namna hiyo, na tutahakikisha pia, na tunataka hivyo kuhakikisha pia maji imeweza kufikia wananchi wa Kenya. Na nimeambia Waziri Kiunjuri, kwa sababu Kiunjuri ndio anahusika na mambo haya na ni mkaaji wa hapa, wananchi wa Laikipia wakiwa na njaa ni wewe nitauliza. Yeah. Si ni namna hiyo? Lazima ahakikishe ya kwamba wananchi wa Laikipia wako na chakula na wako na maji ya kutosha. Na pia kwa sababu hatutaki tuwe ni sisi ni watu kila saa ukame ukifika ndio tunakimbia, ndio tunakimbia. Nataka pia hiyo wizara wahakikishe ya kwamba borehole zote ambazo ziko in state of disrepair zitengenezwe, na ndio tuhakikishe ya kwamba hizo zote zimeanza kufanya kazi. Hiyo tunataka. Na pia zile dams, wakati huu sasa tuko katika hii kiangazi, hii ndio wakati sasa wa kudesilt zile dam zote, ndio ikianza kunyesha ziwe tayari, sio kugojea ati sasa inyeshe, hapana, alafu useme nagojea. Sasa ndio wakati muingie muanze kudesilt dams hizo, na ndizo ziwe tayari, ndio wakati mvua itafika dam ziwe tayari kupokea haya maji, na ndio wananchi wasiwe wanateseka kwa sababu ya maji tena. Si namna hiyo?